Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Leo tutizame katika mambo kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala aliyompa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni jambo la kumhifadhi, kumprotect na kumguide na watu. Siku moja Abu Jahal amekaa na wenzake akasema, Muhammad nitakuja kummaliza. Na akaenda akachukua jiwe kubwa yataka kumpiga Mtume Muhammad. Alipofika mbele ya Mtume Muhammad, ile jiwe aliona ngamia mkubwa yataka kummeza, akatoroka akiwa amebabaika. Akifika kwa wenzake, mbona? Sema subhanallah, nimeona mnyama mkubwa ataka kunimeza. Lakini tukumbuke ni maneno ya Allah, alimwambia ndani ya Qur'an, wallahu ya'asimuka minan nasi, Mola atakuhifadhi wewe Mtume Muhammad kutokamana na watu. Mtume alipogura kutoka zake Makka kwenda Madina, mwanzo aliingia katika pango akahifadhiwa pale, njiwe kaje kataga mayai, kulikuwa na ankabut. Allah subhanahu wa ta'ala yalimpromise akamwambia, mimi nitakuhifadhi. Na maneno haya yalipokuja, basi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia maswahaba, basi ondokeni, msinilinde. Hili ni jambo alipewa na Allah, aliwaambia ya ayuhannasu inswarifu faqad asamani Allah, enyi watu ondokeni, msinilinde, msiwe hofu na mimi, hakika Mola wangu yonihifadhi. Hili ni jambo lingine. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anahifadhiwa na Mola subhanahu wa ta'ala, na yote matatizo ambayo kwamba aliyapitia alikuwa na Allah. Ndio maana yeye ilikuwa vigumu ati mtu awe tayari kuja kumdhuru. Nimalize na kisa kimoja. Bwana mmoja anaitwa Da'thur, tarehe yake inajulikaniwa, na hichi kiswa kilipatikaniwa katika vita vya Ghazwat Ghatfan. Huyu Da'thur alitokamana na kabila la Ghatfan. Walipoenda Waislamu kupigana katika vita vya Ghatfan, walipata uwanja mkavu, lile kabila nzima limejificha kwenye majabali, na mvua ilinyesha sana, ikabidi Mtume ashuke na maswahaba wapumzike. Mtume akavua nguo zake, alikuwa amenyeshewa ili zikauke, na maswahaba vile walikuwa kimpenda Mtume na kumheshimu, akamwacha peke yake private, yani Mtume mwenyewe apumzike. Akaja huyu bwana Da'thur, na Mtume panga yake ameiweka kando. Yule bwana alipokuja akachukua panga ya Mtume, alafu akamgusa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akamwambia yeye, Muhammad, sasa niambie, maswahaba wako wako karibu, ni nani atakayekulinda Muhammad nisikumalize, nisikuue? Mtume Muhammad alikuwa hana wasiwasi, yeye Allah ashampromise nitakuhifadhi na watu. Mtume Muhammad akamwambia Allah, Allah atanihifadhi. Yule bwana aliposikia jina la Allah akatetemeka, akababaika, mpaka lile panga likaanguka. Akabidi Mtume Muhammad akalichukua yeye, akamwambia sasa na wewe niambie Da'thur, ni nani atakaye nizuia nisikuue? Yule bwana akasema la ahad. Mtume akamsamehe, na baada ya kumsamehe yule bwana alisilimu na kabila zima likasilimu, kabila la Ghatfan. Huyo ndo mtume alipewa na Allah subhanahu wa ta'ala kuwa nitakuhifadhi mtume wangu kipenzi changu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Tumpendeni na tumswalie Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.